Na mambo vipi wewe ambaye ni fans wetu wa NEWS BEAST, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia A Digital, si ndio? It's been long time, long time. Tumepotea kidogo lakini tumerudi baada ya harakati nyingi sana, na of course tunafahamu kile ambacho kilikuwa kimetokea hapa nchini na tulipata msiba. So kwa sababu ya harakati za msiba na mambo yakawa mengi, kama NEWS BEAST team tulikuwepo na A Digital na AFM tulikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha tuna cover vitu vingi na kukuletea updates Mtanzania ya kila kitu ambacho kimetokea. So nikwambie tu kwamba leo tutafanya roundup ya vitu vingi ambavyo vimetokea pale msibani, lakini katika engo ambayo itakuwa ya tofauti sana. Kuna maeneo ambayo tutagusa kwa sababu minong'ono imekuwa ni mingi sana na watu wamekuwa wakihoji sana. Kwenye kurasa zetu tatu tu ni kukumbusha kwamba kurasa yetu ya kwanza tutagusa zaidi kuhusiana na msiba, na kurasa yetu ya pili tutagusa zaidi kuhusiana na wasanii na watu mashuhuri ambao walifika kwenye msiba na kuzungumzia namna ambavyo walikuwa wakimfahamu marehemu MC Pilipili. Lakini pia kurasa tatu of course nitakupa dondoa kile ambacho kitafuata kwenye next episode ya NEWS BEAST, si ndio? So boy King Kali, mnyama mkali, nyuma kamera yupo Ndaki William kwa ajili ya kuhakikisha mimi nakufikia hapo. Fanya jambo moja hivi, tulia hapo hapo na rejea. Okay. Kwa wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram pale AFM Radio TZ, lakini pale Facebook AFM 92.9 kuwa tofauti, YouTube hapa kupitia A Digital TZ, umekuwa ukiona ama uliona namna ambavyo tulikuwa tukitoa updates ya kila kitu ambacho kinaendelea kwenye msiba wa mwenzetu MC Pilipili. Na ikumbukwe pia aliwahi kufanya kazi na AFM kama mtangazaji wa kipindi cha Kijiweni. So kama ambavyo nimekuambia, kurasa yetu ya kwanza imechagua baadhi ya engo tofauti ambazo zimegusa hisia za watu wakati tukio la msiba linaendelea. Na jambo la kwanza, kama ambavyo nafahamu, NEWS BEAST huwa inazungumzia kuhusiana na siasa. Kwenye msiba huu wanasiasa wengi wameonekana, lakini miongoni mwa hao ni mbunge wa jimbo la Mtumba, Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye huyu ni waziri wa madini. Amehusika kwa kiasi kikubwa toka tukio la msiba ambapo taarifa zilivyoanza kuenea kote. Alionekana pale mochwari, lakini pia Anthony Mavunde alikuwepo siku ya ibada maalum ambayo ilikuwa ikifanyika nyumbani kwao na marehemu, lakini pia pale Swaswa, lakini pia siku ambayo ilikuwa ni ibada ya mazishi ilivyokuwa ikifanyika hapo Chinangali Park Dodoma mpaka kwenye maziko. Alionekana kuwa mtu yuko front sana, na kwa namna nyingine alitoa ahadi kadhaa, ikiwemo alisema atawasomesha watoto wa marehemu mpaka pale ambapo uwezo wake utakapoishia, yani mpaka pale ambapo ataona sasa hapa naweza nikawa nimekwamia. Kisiasa hii ina mtazamo gani? Inaonekana labda anatoka fronti kujionyesha kwamba ni mwema sana ili kuondoa ile taharuki ya kwamba wanasiasa huwa wanakuwa na target zao kutokana na matukio haya ya kijamii. Mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa Ndaki William yuko hapa anatufafanulia hili vizuri.
Of course kwanza tujue MC Pilipili alikuwa ni kada wa chama cha CCM. Na kabla ya hata ya msiba, MC Pilipili na Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde wana undugu wa ukaribu. Yani ni tuseme ingekuwa ni kijenzi jenzi tunasema ni wana sana. Yani ni mtu na rafiki yake walioshibana. Kwa hiyo kufikwa na msiba haijalishi Mavunde ni mwanasiasa. Hapo mata ni kwamba ni mtu wake wa karibu, rafiki yake wa kiti cha kwanza. Sawa. Maona pia alitoa ahadi ya kusomesha watoto wake, which is good, kwa sababu Mavunde anamfahamu MC Pilipili in out, ndani nje, historia yake toka ni mwalimu, unaelewa.
Na nje.
Na hata ukisikiliza maelezo yake anakwambia hata siku ile ambapo anafikwa na mauti alimpigia simu, bro, nakuja Dodoma. Naelewa. Hiyo inaleta tafsiri kwamba hawa watu ni wanashiba, ni watu walioshibana, ni wanajuana, ni watu wa muda mrefu. Sasa kuitafsiri kwamba ni milengo ya kisiasa ni makosa makubwa. Kwa sababu gani ni makosa makubwa? Kwa sababu mwanasiasa hazuiliwi kuwa na ndugu au rafiki.
Maanake ingekuwa ni hivyo leo, tuchukulie mfano, tuseme ningekuwa waziri wa sekta fulani, si ndio? Alafu rafiki yangu wa kiti cha kwanza afiwe, eti nishindwe kwenda msibani kusupport A to Z kwa sababu mimi ni mwanasiasa, mimi ni prominent figure. Hii haiwezi kuwa sawa. Ukichukulia hiyo hiyo hata kwa wasanii, ni watu ambao ni watu maarufu, lakini kwa sababu kuwa kwao maarufu, kuwa waziri, kuwa mwanasiasa kukutengi wewe na maisha ya kawaida. Kwa unapofika na msiba unawajibika kama mtu wa kawaida. Kwa upande wangu sioni kama ilikuwa na mandate hiyo ya kisiasa, lakini labda ningetegemea swali ambalo watu wangejiuliza sana, kwa nini watu wengi, viongozi wengi wa kisiasa walikuwepo? Ikumbukwe pia nimesema mwanzoni, MC Pilipili ni kada wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa kada na alikuwa na mchango mkubwa kwa chama chake. Kwa hiyo kama chama ule pia ulikuwa ni msiba mkubwa kama chama. Hilo namba moja. La pili, nafasi yake kwa taifa la Tanzania. Wachekeshaji wanamuita baba wa stand up comedy kwa Tanzania. Unaelewa? Lakini sambamba na hilo alikuwa na influence ipi kwa vijana, na ndio tupo kwenye ulimwengu ambao sasa hivi vijana we are on fire. Unaelewa? Kwa hiyo nafikiri ndio maana serikali tuliiona pale. Kwa hiyo siwezi kusema Mavunde kufanya vile, Mheshimiwa Mavunde kufanya vile, eti amefanya kwa maana ya kuonekana kama ni mwanasiasa. No, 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 no. Yeye amefikwa na msiba, yani ule umemfika yeye kweli, ile ni kutoka moyoni. Na kama mwanasiasa haimzuii kuwa yeye ni mwanajamii wa kawaida. Yeah.
Sawa, nikushukuru.
Asante sana, big time kwako. Bwana, mimi ni Tudaki William.
Sawa.
Ah, bwana, asante.
Ukiachana na hilo, wasanii mbalimbali walikuwepo, wachekeshaji wenzake, lakini pia wasanii waigizaji walikuwepo, na wanamuziki pia walikuwepo. Lakini kuna kitu ambacho kimekuwa tofauti sana, ni kwamba uwepo wa wasanii katika matukio ya kijamii hivi sasa umekuwa ni mdogo kiasi kwamba wananchi wakiwaona sasa wanakuwa wanawakimbilia kupiga picha. Ni miongoni mwa matukio makubwa ambayo yametokea. Hebu tazama hizi picha ambazo zinatembea. Huyu ni mwigizaji Queen Masanja kutokea Jua Kali, wakati tupo kwenye tukio la mazishi pale kwenye makaburini, I mean, wakati wa shughuli za mazishi zinakaribia kuanza, wananchi walianza kuomba picha, wakasahau tukio ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika hapo. Nini hasa kipo hapa kati? Ni wasanii wamejitenga na wananchi. Nelly B Carlos yuko hapa.
Yeah, anyway, hii wiki ilikuwa ni ngumu sana kwa wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ngumu sana kwa upande wetu sisi hapa AFM, lakini pia kwa entertainment industry, kwa sababu unafahamu kwamba tumeondokewa na mmoja kati ya wasanii wa ucheshi, lakini pia vile vile alikuwa anafanya vitu vingi sana kurecruit vijana wapya kwenye ucheshi, lakini pia vile vile alikuwa mtangazaji kwenye radio and TV. Huyu si mwingine anamzungumzia MC Pilipili. So ukiwazungumza kati ya washikaji ambao vijana ambao walikuwa hawana noma na mtu, hawana shida na mtu, ni MC Pilipili. So ucheshi wake ilikuwa noma kabisa, na naweza nikasema kwamba mimi nimeanza kufahamiana na MC Pilipili kwa since nimefika hapa Dodoma, nimeanza kufahamiana naye mwaka 2017 wakati tukiwa kule jengo jingine kule Posta. Alikuwa amekuja kule kwa ajili ya kupromote kitabu chake, kupromote event zake, na baadaye tukaanza kufanya kazi kwa ushirikiano. Na mwaka 2010 na mwaka 2020 na ya 2023 mwishoni 2024 MC Pilipili so tukaanza kufanya naye kazi hapa kwa ajili ya kwenye event zake, lakini pia vile vile akawa mtangazaji wa kipindi cha Kijiweni. So jamaa ana respect ile mbaya, heshima yake ni kubwa sana MC Pilipili kwa sababu you know what, mfano mimi hapa ni so mfano labda nazungumzia uhalisia ni kwamba anaweza akawa amechelewa kidogo kwenye kipindi, lakini anatoa taarifa ya mapema kabisa kwamba yo bosi, sitakuwepo kwenye kipindi. Na kumbuka mimi hapa tunaofanya kazi, mimi ni program manager hapa AFM na A Digital. So sasa namna ya kuweza kuhandle vitu ama sometimes kuweza kucontrol vitu, so unakuta labda MC Pilipili kwa kipindi chake cha Kijiweni anaweza kawa ana excuse, lakini anatoa excuse ya mapema, tofauti na watangazaji wa siku hizi, watangazaji vijana unakuta imebaki dakika 10 aingie kwenye kipindi, lakini aingie kwenye kipindi Unaona kabisa anachelewa kutoa taarifa, lakini MC Pilipili anakupigia, "Yo bosi, nitachelewa kidogo, naomba ruhusa yako, nitachelewa kidogo." So hiyo discipline, na ukiangalia age yangu mimi na yeye ni tofauti. Ustaa wake yeye na mimi ni tofauti kabisa. Kwa hiyo so tutamkumbuka sana MC Pilipili kwa uzuri na kwa mazuri ambayo ameacha na kwa legacy ambayo ameacha. So tunahitaji kuendelea kumheshimu, kumrespect na vitu kama hivyo. Na mimi niendelee kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na industry nzima kwamba wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ngumu sana bwana.
Lakini pia kwa upande wake Nelly B anatueleza namna gani MC Pilipili yeye alikuwa ni bosi wake hapa AFM, na kipindi hicho alikuwa ni mtu wa aina gani wakati anafanya naye kazi, namna ambavyo alikuwa akimwelekeza namna ya kufanya kazi, ufanyaji kazi wake ulikuwaje. Nelly B anaendelea kutupa dondoo kuhusiana na maisha ya MC Pilipili wakati akiwa ni mfanyakazi wa AFM.
Mfano pia naweza nikasema kuhusiana na labda Pilipili, MC Pilipili. Unajua wakati amerudi kuna baadhi ya watu walianza kusema kwamba brand yake imeshuka nini na nini, kuna situations ambazo alikuwa amepitia, lakini mabosi wangu ama owners wa AFM wakasema yo tufanye naye kazi, na tukafanya naye kazi, umeelewa. Na juzi tumekuwa mashahidi kwa pale msibani kwamba kuna baadhi ya watu walikuwepo pale ambao ni wasanii walishindwa kumshika Pilipili wakati ya sehemu ambapo walivyokuwa wanapitia changamoto, umeona. Na siwezi kusema kwamba sisi AFM tulifanya udhamini wa event zake zote, lakini pia vile vile tukampa na platform kwamba hapa wakati anaendelea kupambana, wakati anaendelea kujipambania yeye, tufanye naye kazi. Hii nitoe heshima pia kwa mabosi wangu wakurugenzi kuweza kutoa platform kama hii na kuweza kushika watu ambao wanakuwa wanatoka kwenye situation kama hiyo. So niliona kuna kauli aliongea Mpoki pale, si ndio? Mpoki alizungumza kuhusiana na kwamba wakati Pilipili alikuwa anapitia situation ngumu, kuna baadhi ya watu walimkataa kabisa, yani umeelewa, walimtenga kabisa. Lakini niliona hii juzi msibani kwake wasanii wanakuja baada ya kuwa busy kuomboleza, lakini wanakuja kupiga selfie, wengine wamekuja kama kwenye maonesho fulani hivi, umeelewa, which is not good. Lakini mimi ninachotaka kusisitiza kwamba kuna hii misiba kama is celebrate, wakati nazungumzia watu maarufu celebrates, ama sisi watu maarufu au na sisi tusiokuwa maarufu, so sometimes kuna matukio ya kijamii kama misiba na ugonjwa yanatokea tushiriki kikamilifu kiakili, kimwili pamoja na kiroho, ili kuweza kuenzi hawa wapendwa wetu ama kuwasaidia wapendwa wetu kabla wakiwa hawajatutoka na baada wakiwa wametutoka, pia tuweze kushiriki kikamilifu na kuonesha heshima ambayo wanastahili kuwa nayo. Lakini ninachoshangaa kwamba hata baadhi ya mastaa ama hawa celebrities wanakuja pale kwa ajili ya ku show off, na wengine wanafikiri kama ni fashion show, yani like sielewi, yani nilikuwa sielewi kutokana na namna mazingira ambayo yalikuwepo pale. And so next time natakiwa wasanii watu maarufu, superstar and stars celebrate, so we need to behave tukiwa kwenye misiba kama hii, kwa sababu ya namna ambavyo ama kwenye matukio kama haya, namna ambavyo tunatakiwa kubehave na vitu kama hivyo. Yeah, so rest in peace my brother Pilipili, and see you soon there.
Na kubwa zaidi, kama ambavyo nimekuambia, mkurugenzi wa AFM na A Digital Neema Muhada alikuwepo kwenye tukio la kutoa rambirambi zake ama ibada maalum ya mazishi ambayo ilifanyika pale Chinangali Park. Ilikuwa ni tukio la kitaifa kwa ajili ya kuuaga mwili wa marehemu. So alipata nafasi ya kutoa rambirambi zake, na kwa uchache tu hiki ndicho ambacho alikisema mbele ya maelfu ambao walikuwa wamekusanyika hapo viwanja vya Chinangali Park.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Neema Mhada, ni mkurugenzi wa AFM Radio na A Digital. Kwa niaba nzima ya timu ya AFM tunawapa pole sana familia ya MC Pilipili. MC Pilipili alikuwa ni mmoja wetu. MC Pilipili hakuwa tu MC, pia alikuwa ni presenter wa redio. Sisi tumekuwa muda mrefu sana na MC Pilipili kwa sababu kila akifika Dodoma tuko na MC Pilipili. MC Pilipili alikuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu kila akifika Dodoma kesho yake anaripoti kazini.
Na kutangaza kipindi cha Kijiweni. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi sana, kwa sababu alikuwa very creative, very friendly na mhamasishaji mmoja mzuri sana. Katika show zetu MC Pilipili alikuwa anatoka Dar es Salaam anakuja kusupport shughuli zetu zote tunazozifanya kama radio. Event yoyote ile ambayo tunaifanya, MC Pilipili alikuwa anakuja. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana sana MC Pilipili sisi ametuachia na tutamisi sana. Nyinyi ni wanafamilia, tutaendelea kuwa pamoja na hatutawatupa. Napenda nichukue nafasi hii kuwapa pole sana, na AFM tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi.
Kurasa yetu ya pili tulipata nafasi ya kuzungumza na wacheshi ama wachekeshaji ambao walifika. So miongoni mwa hao alikuwepo pia waigizaji ambao walifika, lakini Joel Master tunamfahamu ni mchekeshaji ambaye ni maarufu sana, lakini pia amekuwa akionyesha ubora mkubwa na utofauti kwenye jukwaa la ucheshi, tunaita stand up comedy, si ndio? Ucheshi wa jukwaani. Naye alikuwa na haya ya kumzungumzia MC Pilipili. Tulipata nafasi ya kupiga naye story.
Umenigusa kwa kiasi kikubwa kwa sababu MC Pilipili ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu. Ndio mtu wa kwanza kunipa stage toka yani ile naanza stage ya kwanza kubwa nilianzia kwake. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akiniinspire mimi. Mara nyingi nilikuwa hata karakta zangu ambazo nazifanya, uchekeshaji wangu mwingi ulikuwa unafanya kama MC Pilipili, na watu walikuwa wananiambia kabisa unafanya kama MC Pilipili. Kwa hiyo amekuwa ni role model. Yeah, ndio hivyo.
Kitu gani kikubwa ambacho utakienzi kutoka kwake cha kipekee ambacho kinabaki kama kumbukumbu?
Nitaenzi tu upendo alionao kwa watu. Ukiona mpaka maelfu yamekuja hapa kwa ajili ya wametoka Dar es Salaam, wamechoma nauli zao, wamefanyaje, wamekuja kumzika, maana yake ni kwamba ana impact kubwa sana na amewekeza kwa watu, ndio maana impact imeweza kuonekana. Kwa hiyo ananifundisha mimi pia kwenye maisha yangu pia niishi vizuri na watu, niweke alama kwenye mioyo ya watu kama ambavyo ameweka kwangu na kwa watu wengine.
Kwa upande wa tasnia sasa ya ucheshi ambayo imempoteza mcheshi, unadhani pengo lake linaweza likazibika kirahisi?
Mambo yake haiwezi kuzibika kirahisi kwa sababu MC Pilipili ni MC Pilipili tu na hakuna mtu anaweza kuja kuwa kama MC Pilipili. Kwa hiyo mi binafsi nasema kwamba yani tujifunze tu, yani tujifunze kutoka kwa MC Pilipili na maisha yake yote ambayo ameyaacha. Yes.
Joel Master, post yako niliona umemzungumzia MC Pilipili, ukieleza namna ambavyo kama ambavyo umeeleza mwanzo alikupa stage, namna ambavyo vitu vyake, na uliposti kwenye mtandao wako wa Instagram kuonyesha namna gani umeguswa kwa ukubwa binafsi kutoka moyoni kwa namna ambavyo amepata mauti. Una chochote cha kuzungumza?
Yeah, sina chochote cha kuzungumza cha tuseme tu Mungu amefanya kazi yake. Yeah. Kusema na chochote cha kuzungumza nitakuwa muongo, naweza nikapia nikakufuru. Kwa tuache tu kwamba Mungu amefanya kazi yake, basi tushukuru pia.
Sisi tunaobaki kama Watanzania ambao tulikuwa tunajifunza kwake, lakini pia tasnia ya ucheshi, ma MC pia, neno moja kwao.
Tuishi kwa upendo basi.
Asante sana.
Asante.
Tunamfahamu Mkwele na shughuli yake, namna ambavyo amekuwa akifanya, ni mcheshi pia, lakini huyu Mkwele naye kuna namna amefahamiana na MC Pilipili na amemuelezea katika utofauti mkubwa namna gani alikuwa anafahamiana naye na kwa namna gani wameshirikiana katika shughuli za kila siku hasa za kikazi.
Kiukweli sijaamini kwanza, kwa sababu kipindi ambacho taarifa hizi nilipokea siku hiyo ambayo nilikuwa na kampeni yangu ya usambazaji wa visimbuzi ambaye nilikuwa Mbwewe, ndio nikapokea taarifa hiyo. Lakini taarifa yenyewe nilivyoipokea ilikuwa kwenye simu, kwenye mitandao, nilikuwa sijaamini kama kweli bwana ndugu yangu ametangulia. Kwa hiyo baada ya kuuliza baadhi ya watu wengine wa karibu naye, kweli nikaambiwa mwenzetu hatunaye tena duniani. Kikweli nilipokea kwa masikitiko makubwa sana sana, yani naamini kila mtu kwenye hili ana majonzi yake, lakini na mimi pia nilikuwa na ya kwangu.
Kikweli niliumia sana kwa sababu naye alikuwa na ukaribu na mimi katika shughuli zetu za sanaa.
Binafsi kwa upande wako, kwa namna ambavyo umefanya kazi na MC Pilipili, kuna kitu gani hasa cha kipekee ambacho anacho na unaweza kukishauri kwa wacheshi wengine kikawa mfano wa kuigwa?
Kwanza ni ule ushirikiano baina ya msanii kwa msanii mwenzake. Kwa sababu unajua mimi hata wewe binafsi muda mrefu sana unaona mimi katika tasnia hii ya uchekeshaji toka huko mdogo mpaka sasa hivi. Lakini MC Pilipili ni mdogo kwangu na nimeanza sanaa kabla ya kwake yeye. Lakini ni mtu wa kwanza kabisa ambaye alinishauri sana na kunishawishi kufanya stand up comedy. Mimi kiukweli sio stand up comedy kidogo inanisumbua. Lakini kwa MC Pilipili alinishawishi kadri uwezo wake ili niweze kuwa mchekeshaji wa stand up comedy. Na baadhi ya matamasha yake alishawahi kunialika. Kuna moja alifanya pale Sinza, kuna ukumbi mmoja anaitwa Shamol ambaye alinialika akaniambia, hapana kakaangu, utaweza, jitahidi ufanye. Na kweli nilifanya, na kiukweli baada ya kufanya niliona kumbe na improve, naweza nikafanya hichi kitu. Kwa hiyo mara kwa mara akawa ananisumbua kwenye simu, brother, njoo bwana na tamasha langu hivi hapa, hata kama unajua uko busy lakini njoo uje kufanya. Kwa hiyo ninachokumbukia ni kubwa sana kwamba anapenda mtu hata kama kitu anacho, anapenda aongezewe na kingine alichokuwa nacho kwa ushirikiano wake.
Kwa wale ambao tunafuatilia sana jukwaa la uchekeshaji, tutakuwa tunamfahamu Mama Mawigi pamoja na Koi Mzungu. Koi Mzungu ni mtoto wa Mama Mawigi na hawa walikuwepo, na moja kitu ambacho kiliwaumiza sana, ingawa tulipata nafasi ya kupiga nao story, kuwauliza machache kuhusiana na MC Pilipili, kiasi kwamba waliumia mpaka hata sasa kushindwa kuzungumza, lakini kwa uchache tu haya ndiyo ambayo waliyazungumza.
Poleni wote. Mimi hisia siwezi kuzielezea, ni maumivu tu, sababu ni kijana wangu, ni kijana wetu, tumemjua na umeona mwenzake Koi Mzungu naye alivyoanzisha hiyo platform yake, ndio kaka yake alikuwa anamfuata, wanashauriana na nini mpaka tumefika pale Cheka Tu ilipofika. Alikuwa ni rafiki yetu kipenzi. Tunasikitika, tunasema basi Mungu ameruhusu, kwa sababu angeweza kuyazuia hata hao maadui, au ameliachia makusudi shetani atende kazi ili mwenyewe aje awaadhibu. Kwa kweli sisi tunaumia, hatuna cha kusema kingine. Mimi nakumbuka vingi tu, nakumbuka vingi. Mimi MC Pilipili akiwa bado hapa Dodoma, akiwa bado anavaa yale masketi yake, tulikuja kwenye harusi. Kwa hiyo Mzungu akiwa bado ni dansa. Kwa hiyo MC Pilipili tukutane kwenye harusi moja, mimi nagomba msanii wangu acheze kwanza, yeye anasema achekeshe kwanza. Mwisho wa siku tukaelewana, yeye akamwachia Koi. Koi alidansa, alitunzwa, lakini baadaye naye alipopata nafasi ya kuchekesha alichekesha, cha kuchekesha pia. Koi hata hela aliyotunzwa akamtunza MC Pilipili. Kwa hiyo wakaanzia hapo urafiki wao mpaka hata alipokuja Dar wakaendelea mtu kuwa mtu na kaka yake.
Pole sana. Tunashukuru tasnia sasa imepoteza mtu muhimu.
Asante sana.
Alikuwa ni miongoni mwa wachekeshaji maarufu ambao ni waasisi wa stand up comedy. Unazungumziaje kwa upande wako?
Nadhani kama ulivyosema kwamba tasnia imepoteza mtu muhimu, ni sio tasnia tu, Tanzania imepoteza mtu muhimu. Tasnia imepoteza mtu mwenye upendo, tasnia imepoteza mtu ambaye alikuwa hautamki upendo, alikuwa anauishi upendo, na ile talanta aliyopewa aliitoa kama sehemu ya upendo wake, na akaenda zaidi ya talanta alionayo. Matendo ya upendo ameyafanya mengi sana. Kwa Tanzania binadamu tumepoteza mtu muhimu sana. Nachomshukuru Mungu ni kwamba ameondoka akiwa anamjua Mungu. Hicho nina imani nacho.
Kitu gani hasa ambacho unatamani kuambia vijana ambao wanatamani kuwa kama alivyokuwa MC Pilipili?
Hamna anayeweza kuwa alivyokuwa MC Pilipili, lakini naomba hivyo hivyo ulivyo, jaribu kumruhusu Mungu afungue moyo wako uweze kuonesha ubinadamu wako.
Leo bwana, sitaki kuwa na mengi. Nimekuandalia package ndogo tu kwa yale machache ambayo yalijiri pale msibani, lakini kwa wewe ambaye unapenda kupata dondoo nyingi zaidi kwenye peji zetu za A Digital pale YouTube, lakini pia AFM 92.9 Facebook, lakini AFM Radio hapo Instagram, tumeweka kila kitu. So ukifuatilia pale utakuwa ukipata updates ya mlolongo wa matukio yote ambayo yalitokeza moja baada ya jingine na kipi ambacho kiliendelea. Bwana, asante sana, nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja Kutoka mwanzo mpaka sasa mimi nahitimisha. Nikwambie tu ya kwamba naondoka na wanasema hivi, dunia duara, tupambane tu, lolote linatokea wakati wowote. So boy King Kali, mnyama mkali, hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya. Nyuma ya kamera alikuwepo ASUTZ kukinukisha. Asante sana, till the next time.